Keti katika jina la Yesu. Unapoanza kumwangalia Bwana, ukatoa macho yako kwa watu, ndipo Bwana anaanza kukusaidia. Hawezi ukasaidiwa kama unawaangalia watu. Dr. David Oyedepo, Bishop ni doctor pia, Bishop Dr. David Oyedepo alisema hawezi ukaangalia juu na chini kwa wakati mmoja. Nikupe zoezi, hebu jaribu kutazama chini afu angalia juu kwa wakati mmoja. At the same time angalia. Umeona kwamba haiwezekani? Hawezi ukamtazama Mungu na wanadamu wakati mmoja. Lazima uchague nani utamwangalia kwenye maisha. Lazima uchague ni nani utamsikiliza. Kuna taarifa za wanadamu zipo. Amua kusikiliza taarifa ya mbinguni au kusikiliza taarifa ya wanadamu. Wanadamu akikwambia haiwezekani, ni haiwezekani. Mungu akikwambia inawezekana, inawezekana. Wanadamu akikwambia kuanzia leo changanya dawa ili kumfanya mme wako achangamke, wewe unasema mimi namwangalia Bwana, msaada wangu unatoka juu, msaada wangu mbona watoto wako wanaharibika? Msaada wangu unatoka juu, Baba atanisaidia. Mbona mume wako anaharibika? Hapana, Bwana ananisaidia. Yesu, ninakuomba tokezea kwenye ndoa yangu, tokezea kwenye kazi yangu, tokezea kwenye ofisi yangu, tokezea kwenye. Wakati unaomba namna hiyo, Mungu anasema mtoto wangu ananiangalia mimi, nitamsaidia, nitamsaidia, nitamsaidia. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Aka kaugonjwa nimeenda general, haiwezekani. Nimeenda Mkapa, haiwezekani. Aya, kuna Mungu wa mambo makubwa, Mungu anayeweza kugeuza hali mbaya ikawa hali nzuri. Anaweza akamtoa mtu ambaye ananuka akamfanya kuwa na afya. Mtu aliyekufa kaburini akamwambia toka huko nje. Sema amen. Biashara iliyokufa Mungu anaweza kaifufua. Ndoa iliyokufa Mungu anaweza kaifufua. Amani iliyokufa Mungu anaweza kaifufua. Kama utainua macho yako ukaanza kumtegemea Bwana, historia yako inageuka. Kuna watu walikuwa wanategemea mabosi zao. Kuna siku bosi alikumfukuza kazini. Sikutaki kazini. Tegemeo limekufa. Kuna watu walikuwa wanategemea waume zao. Kuna siku mwanaume akamzaba vibao. Yule yule namtegemea kwamba atakuwa mlinzi wangu, amenizaba kibao. Listen to me. Anza kumwangalia Mungu aliye mbinguni. Hata ajuagi kuzaba vibao watu. Mungu ajuagi tegemea, anaamua maisha yako yataishia wapi. Sema amen. Nakuonyesha vitu kadhaa hapa mwishoni. Kuna watu, jambo la tano, kuna watu wanategemea mali. Wanategemea mali. Kuna watu wanategemea mali zao, wanategemea fedha zao. Kiburi walichonacho ni kwa sababu ya mali walizonazo. Kiburi walichonacho ni kwa sababu ya pesa walizonazo. Kiburi walichonacho ni kwa sababu ya maduka walionayo, magari walionayo. Aya, listen to me.
Mali zako hazifai kitu. Angalia kwenye kile kitabu cha Mithali 11. Mithali 11 mstari wa 4. Mithali 11 mstari wa 4. Mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu. Siku mauti imekuja, mali hazifaidi kitu. Unategemea mali, unategemea pesa. Unajua mimi nina maduka sana pale mjini. Unajua Bwana mimi nina mali kwa sababu ni mwanasiasa. Unajua mimi Bwana nina jina kubwa, ninafahamika kila mali. Listen to me. Mali hazifaidi kitu. Unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na majumba, hayakufaidi kitu kama una Yesu. Haujanielewa bado? Unaweza ukawa na connection, connection zisikusaidie kitu. Maandiko yanasema hapa mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu. Maana yake mauti inaweza ikaja, hautasema leo naomba TV yangu niokoe. Hauwezi ukasema gari ninaomba niokoe. Unajua watu wakiwa wanakufa wanasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Utakuja kugundua tajiri na maskini wote wakifika nyakati za kufa wanasema Mungu nisaidie. Umeelewa ninachoongea? Na ndio maana tumaini lako lazima uliweke kwa Mungu, yule ambaye hata wakati pumzi yako inataka kukata unasema Mungu nisaidie, nisaidie, maisha yangu yasikatike leo, yasikatike leo, yasikatike leo. Ondoa tumaini lako kwenye mali, ondoa tumaini lako kwenye fedha. Umeelewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea asubuhi ya leo? Unaweza ukatafuta fedha mchana na usiku, lakini kuna siku pesa zinaisha. Kuna siku pesa haziwezi kukusaidia. Lakini hakuna mtu anayemtegemea Bwana asipate msaada wa milele. Kama leo utaamua toka ndani, Baba naamua kukutegemea, maisha yako yatageuka. Unanielewa ninachoongea? Baba, nimeamua kukutegemea. Kila kitu unachokifanya, career yako inageuka, huduma yako itageuka, kazi yako itageuka. Amua leo kuweka tumaini lako kwa Bwana. Angalia kitu kimoja hapa kwenye maandiko tena, kwenye kitabu cha Zaburi ya 37:16. Zaburi ya 37:16. Kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio na haki, maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Haya, kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki. Maana yake kama hautakuwa unamtegemea Bwana, Bwana hatakuwa haki yako. Listen to me, mali zako hazifai. Kuna watu ambao wanajivunia mali zao. Sema mimi unajua nitakutendea vibaya, wewe nitakunyosha, kwa sababu wana mali, kwa sababu wana magari, kwa sababu wana vyeo, nitakufukuza kazini. Wanatumainia mali zao. So now you can see in life kuna watu ambao wameweka nguvu zao kwenye mali, na ndio maana wanawafanyia watu wengine vibaya kwa sababu ya mali. Na ndio maana kuna wengine wanaloga wenzao kwa sababu ya kupata mali. Vitu vya kitambo, vitu ambavyo vinapita. Kama ukiamua kumtegemea Bwana, maisha yako yanakuwa ya kudumu. Sema amen. Paza amen. Maandiko yanasema bali mwenye haki hutegemezwa na Bwana. Ambaye anamtumaini Bwana anategemezwa na Bwana. Kama leo unatarajia kutegemezwa na Bwana, anza kumtegemea Bwana. Anza kumwangalia Bwana. Kama kuna uganga au uchawi ulifanyika kwa ajili yako, Bwana anageuza hizo hali. Kwa nini? Kwa sababu unamtegemea Bwana. Kuna uganga ulikuja kwako, kuna uchawi ulikuja kwako, kuna magonjwa yalikuja kwako, ana uwezo wa kuyapindua. Kwa nini anayapindua? Kwa sababu umemtegemea. Paza amen. Paza amen. Paza amen. Naomba nikutajie kweli kadhaa kuhusu kumtegemea Mungu. Kweli kadhaa kuhusu mtu anayemtegemea Mungu. Kweli kadhaa, nakutajia tano tu za kukutosha kuhusu mtu anayemtegemea Mungu. Kuna vitu ambavyo lazima uvifahamu kuhusu mtu anayemtegemea Mungu. Jambo la kwanza, mtu anayemtegemea Mungu ana nguvu kuliko mtu anayetegemea watu. Jambo la kwanza, mtu anayemtegemea Mungu ana nguvu kuliko mtu anayetegemea watu. Nguvu zetu zina Bwana. Nguvu zetu zina Bwana. Hatuangalii watu, nguvu zetu zina Bwana. Listen to me. Huduma hii haikuanza na watu, ilianza na Bwana. Kwa nini naendelea? Kwa sababu kwanza tulianza na Bwana, hatukuanza na watu. Chochote ambacho unasema mimi nategemea watu ili kufanikiwa, utafeli. Mtu anayemtegemea Bwana ana nguvu kuliko mtu anayetegemea watu. Ukitegemea madaktari unazidi kuwa dhaifu, ila ukimtegemea Bwana utafanikiwa. Asubuhi ya leo, amisha tarajio lako kwa watu. Amisha matazamio yako kwa watu. Yapeleke matarajio yako na matazamio yako kwa Bwana. Asubuhi ya leo sema, huu ugonjwa anaumaliza Bwana. Haujanielewa bado? Sema huku kukosa pesa Bwana anakumaliza. Unasema huku kukosa ndoa nzuri Bwana anakumaliza. Umenielewa ninachoongea? Kuna vitu ambavyo usiangalie watu. Kuna watu ambao wanategemea wachungaji wao, na ndio maana mambo hayaendi. Kila wakati akimwangalia mchungaji wake anamwona kama Mungu wake, na ndio maana kuna mambo hayaendi. Badilisha mtazamo wako, anza kumwangalia Bwana. Baba, nakutazama wewe. Asante kwa sababu ya mchungaji wangu, asante kwa sababu unamtumia, lakini leo nimekuja, macho yangu nayainua kwako. Daudi anasema nitayainua macho yangu ni milima. Anasema msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu ukatika Bwana. Mtu yeyote ambaye anamwangalia Bwana ni mtu mwenye nguvu. Aya. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza. Anasema nitainua macho yangu nitazame milima. Milima ni vitu vyenye nguvu. Milima ni watu waliofanikiwa. Milima ni watu wenye uwezo. Leo macho yangu nageuza, naanza kuangalia Bwana anasema nini. Naanza kumwangalia Yesu anasema nini. At that moment you change your focus to God. Ndio wakati ambao Mungu anaanza kubadilisha maisha yako. Kuna watu ambao wanakwama leo. Wanakwama sio kwa sababu Mungu hayuko tayari kuwasaidia. Wanakwama kwa sababu wametegemea watu. Mtu yoyote ambaye anategemea watu anaendelea kuwa ombaomba. Mtu yoyote anaendelea kutegemea watu anaendelea kuwa mtu wa kupigia magoti watu. Mtu yoyote ambaye anategemea watu. Nisikilize, moja ya kitu ambacho I hate in life ni kutetemekea wanadamu. Maandiko yanasema kutegemea wanadamu, kuogopa wanadamu kunaleta mtego. Kila wakati ambapo unaogopa watu, eti namuogopa fulani ataniloga, ninamwogopa fulani, ninamwogopa fulani atanifukuza kazi, ndo unazidi kuwa dhaifu. Wakati wote ambao unaweka macho yako juu, unazidi kuwa hodari, unazidi kuwa shujaa, unazidi kuwa na nguvu. Wachawi hautaogopa kama utamwangalia Bwana. Watu waovu hautaogopa kama unamwangalia Bwana. Hautaogopa watu ambao wanaagua kwa waganga kama unamwabudu Bwana na unamtegemea Bwana. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu, anza kumtegemea Bwana. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu, sema Bwana ndiye nguvu zangu. Sema Bwana ndiye nguvu zangu. Sema Bwana ndiye nguvu zangu. Sema ndiye nguvu za kazi yangu. Sema ndiye nguvu ya ndoa yangu. Sema ndiye nguvu ya huduma yangu, katika jina la Yesu Kristo. Paza amen. Paza amen. Paza amen. Kama kuna mtu mmoja anafunguliwa, paza amen katika jina la Yesu. Kama kuna mtu mmoja anafunguliwa, paza amen katika jina la Yesu. Maisha yako yanaenda kugeuka katika jina la Yesu aliye hai. Historia yako inaenda kugeuka katika jina la Yesu. Historia yako inaenda kugeuka katika jina la Yesu. Kwa sababu macho yako yanaanza kumtazama Bwana, yote uyafanyayo yanaenda kugeuka katika jina la Yesu. Biashara yako inaenda kugeuka katika jina la Yesu. Chochote unachofanya, Jehova anaenda kuwa nguvu zako katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jambo la pili, kweli ya pili, mtu anayemtegemea Mungu ndiye atakayetegemewa na watu. Shakabarakadoshi reko makaraba. Mtu yoyote ambaye anamtegemea Bwana ndiye atakayetegemewa na watu. Kwenye maisha, kama utaamua kwamba Bwana ndiye atakayekuwa nguvu zangu, watu wote wataanza kukuangalia wewe.
Wataanza kukusikiliza wewe, wataanza kukupenda wewe. Kwa nini? Kwa sababu mtu yeyote anayemtegemea Bwana ndiye anayetegemewa na watu. Mtu yeyote anayemtegemea Bwana ndiye watu wanakuja kumwangalia na kumsikiliza, ndiye watu ambaye wanakuja kumwangalia na kumtazama. Nisikilize, kama kwenye familia yako wewe utakuwa unamtegemea Bwana, ni swala la muda tu. Inawezekana familia yako akakudharau kwa muda kitambo, lakini baada ya muda mfupi wataanza kusema hatuwezi kufanya jambo fulani bila ya mtoto wetu fulani, hatuwezi kufanya jambo fulani bila ya Kelvin, hatuwezi kufanya jambo fulani bila ya Anna. Kwa sababu gani? Yeyote anayemtegemea Bwana atategemewa na watu. Taifa la Tanzania litaanza kukutegemea wewe. Taifa la Tanzania litaanza kukutegemea wewe. Watu wataanza kukuangalia wewe. Kwa kadiri ambavyo unamtegemea Bwana, mataifa yatakuja kwako, yataanza kukuangalia, yataanza kukusikiliza. Listen to me, every moment akili zako zinageuka, zinaanza kumtegemea Bwana. Bwana anakuinua, anakufanya kuwa mji usio na ukuta. Watu watakuona, anakuweka juu ya kinara, watu wanakutazama. Listen to me, kama utaanza kumtegemea Bwana leo, hayagabai, watu wataanza kukuangalia. Kwenye ofisi watu wataanza kukuangalia. Kwenye ndoa yako mume wako ataanza kukuangalia. Watoto wako wataanza kusema mama yetu, baba yetu. Wataanza kukutazama kwa heshima. Sema amen. Sema amen. Anayemtazama Bwana atatazamwa na watu. Anayeinua macho kwa Bwana, watu watamuinua kumtazama yeye. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu, Mungu afungue akili zako ukaanze kumtegemea kinagaubaga katika jina la Yesu aliye hai. Mungu afungue akili zako ukaanze kumtegemea katika jina la Yesu aliye hai. Ukaanze kumtegemea katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akalete watu kwa kadri unavyozidi kumtegemea katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen katika jina la Yesu. Paza amen katika jina la Yesu. Keti mahali ulipo. Kumtegemea Bwana kunaleta utofauti. Jambo la nne, la tatu, kumtegemea Bwana kunaleta utofauti. Kwa kadiri unavyomtegemea Bwana, watu watakutofautisha na watu wengine. Kwa kadiri unavyomtegemea Bwana, watu watakuangalia kama mtu wa tofauti. Wachawi wanajuaga kabisa mtu anayemtegemea Bwana. Waganga wanajuaga kabisa mtu anayemtegemeaga Bwana, kwa sababu wakikuangalia katika ulimwengu wa roho wanakuona kuwa wa tofauti. Every moment you begin to depend on God, unakuwa tofauti na wengine. Kuna wengine watakuwa wanakunywa pombe wanalewa, lakini wakiangalia wewe ndo siku zinavyozidi kwenda unazidi kuwa kijana. Kwa sababu gani? Unamtegemea Bwana. Kwa kadri unavyozidi kumtegemea Bwana, Mungu anakupa utofauti. Kwenye biashara anakupa utofauti. Ndoa yako inakuwa tofauti. Utaona kuna heshima ya Mungu inakuwa kwenye ndoa yako. Unaona kuna heshima ya Mungu inakuwa kwenye ofisi yako. Kwa sababu gani? Unamtegemea Bwana. Asubuhi ya leo, geuza macho yako, anza kumtegemea Bwana. Anza kumtegemea Bwana. Paza amen. Paza amen. Unataka kuwa tofauti katika ulimwengu wa roho. Unataka kuwa tofauti kwenye biashara yako. Unataka kuwa tofauti kwenye kazi yako. Unataka kuwa tofauti kwenye ofisi yako. Inua macho yako kumtegemea Bwana. Paza amen kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen katika jina la Yesu. Sema ninamtegemea Bwana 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 katika jina la Yesu. Wala sitaondoshwa na kitu chochote. Sema ninamtegemea Bwana katika jina la Yesu. Sema ninamtegemea Bwana katika jina la Yesu. Sema ninamtegemea Bwana katika jina la Yesu. Jambo la nne, kumtegemea Bwana ni chanzo cha nguvu za mtu. Ni source of power. Ni source of power. Kumtegemea Bwana ni chanzo cha nguvu. Unataka kuwa na nguvu kwenye maisha. Kuna watu utawaona hawana fedha lakini wana nguvu, wanatawala wengine. Kuna watu unakuta Watu kwenye kijiji, anakalia watu kwenye mtaa, anaonea watu kwenye mtaa, kwa sababu ana nguvu. Ana nguvu za kiroho, anamiliki watu, analoga wengine. Akikwambia uamki, hauamki. Akikwambia utatembea, utembei, kwa sababu ana nguvu. Leo ninakuja kukwambia siri ya nguvu. Unataka kuwa na nguvu, anza kumtegemea Bwana. Yule atakayekwambia utatembea, unamwambia utatembea wewe na watoto wako. Umeelewa ninachoongea? Anayesema ninakuloga, unamwambia umelogeka wewe na watoto wako. Anayekutaja majina kwenye uchawi, unamwambia sikiliza, kule uliko nitaja jina lako likurudi, mabaya yote yakurudie wewe. Kwa kadri unavyomtegemea Bwana unazidi kuwa na nguvu. We kazi yako ni kusema tu, Baba ninakutegemea. Ninakutegemea. Nakutegemea mchana, nakutegemea usiku, nakutegemea asubuhi, nakutegemea ninapotembea, nakutegemea kwenye kazi yangu, nakutegemea kwenye ofisi yangu. Atakuja mtu akuguse, analamba chini, analamba vumbi. Sema yeyote anayetaka kunigusa, anayetaka kuharibu maisha yangu, atalamba vumbi, atalamba vumbi, atalamba vumbi. Yeyote ambaye anataka kuharibu maisha yangu, anataka kuharibu kesho yangu, anataka kuharibu kazi yangu, anataka kuharibu ofisi yangu, atalamba mavumbi katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana ndiye nguvu zangu, nami nakupenda sana. Bwana ndiye nguvu zangu, nami nakupenda sana, katika jina la Yesu. Zaburi ya 18 mstari wa kwanza. Bwana ndiye nguvu zangu. Every moment unapomtegemea Bwana, Bwana anakuwa nguvu zako. Wakati wote unapoanza kumtegemea Bwana, Bwana anakuwa nguvu zako. Bosi akitaka kukufukuza kazi usiku, Bwana anamtokea, anamwambia acha upumbavu, usiguse mtoto wangu. Unanielewa ninachoongea? Kuna mtu anataka kukuloga, kila akijaribu kuchanganya jina lako kwenye uchawi, uchawi unamlipukia yeye. Listen to me, sisi ni zaidi ya radi. Radi inapiga. Sema katika jina la Yesu, yeyote ambaye alichukua jina langu kwenye uganga au kwenye uchawi, radi ikapige leo, radi ikapige leo, radi ikapige leo katika jina la Yesu. Yeyote ambaye alipeleka jina langu kwenye madhabahu za kishirikina, katika jina la Yesu, leo radi ikapige kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Yeyote anayemtegemea Bwana ana nguvu. Yeyote anayemtegemea Bwana ana nguvu, ni shujaa. Mtu yeyote anayemtegemea Bwana hataogopa chochote. Sema sitaogopa chochote, sitaogopa wanadamu, sitaogopa chochote. Jambo la tano, sauti ya mtu anayemtegemea Bwana ina nguvu. Ukitaka uwe na sauti kwenye kizazi chako, watu wakusikilize. Inawezekana hata kwenye familia yako walikuwa wakusikilizi, but siku ambayo utasema kuanzia leo ninamtegemea Bwana, familia yako itaanza kukusikiliza. Sauti ya mtu ambaye anamtegemea Bwana ina nguvu. Hujawahi kuona kuna mtu ana pesa kwenye familia, lakini kila mtu anamsikiliza yeye. Anasema kwa sababu amesema fulani itakuwa hivyo. Kwenye kijiji kuna mtu akiongea wanasema kwa sababu amesema fulani tusimbishie. Tukimbishia tutakufa. Tukimbishia tutalogeka. Kama utakuwepo kwenye hilo kusanyiko, wewe unatakiwa mtu akubatilisha mashauri. Akiongea unasema na mimi ninalo la kwangu. Watu wote wanasema la fulani ameongea vizuri. Ukimtegemea Bwana, Bwana anakupa sauti. Mungu alimpa sauti Musa kwa Farao. Musa alienda tu na fimbo. Unanielewa ninachoongea? Alienda na nini? Na fimbo. Alafu wakati anaongea na Farao, anasema Bwana amenituma. Kitu gani kilikuwa kinampa nguvu Musa? Ilikuwa ni Bwana, kwa sababu alimtegemea Bwana. Sawa, tupa chini hiyo fimbo. Anasimama pale mbele ya Farao, anatupa fimbo. Naye Farao anasema okay, Huu ndo mchezo. Hebu tupeni fimbo naye. Wanatupa fimbo ya Musa, inaanza kumeza vile vifimbo vinyoka vyote vidogodogo, inameza, inameza, alafu inatulia. Alafu Musa anaishika, inarudi na kuwa fimbo. Musa, umeanza mchezo eh? Umejifunza uchawi huko ulikoenda Musa. Kuna watu watakuwa wanakuangalia, wanasema jamaa siku hizi akiongea anaongea point. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeanza kumtegemea Bwana. Unapoanza kumtegemea Bwana, lolote unaloongea watu watasema hii ni point. Ameongea vizuri sana huyu, tumsikilize. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo sauti yangu kwenye ofisi yangu itasikilizwa. Sauti yangu kwenye soko na itasikilizwa. Sauti yangu kwenye familia na itasikilizwa, kwa sababu Bwana ndiye nguvu zangu, kwa sababu Bwana ndiye nguvu zangu. Katika jina la Yesu aliye hai, sauti yangu itasikilizwa kwenye familia yangu, itasikilizwa katika jina la Yesu aliye hai. Paza ameni katika jina la Yesu aliye hai. Paza ameni katika jina la Yesu aliye hai. Paza ameni katika jina la Yesu aliye hai. Yeyote anayemtegemea Bwana ndiye atakayesikilizwa. Yeyote anayemtegemea Bwana ndiye atakayetazamwa. Yeyote anayemtegemea Bwana ndiye atakayekuwa mtu mkubwa. Yeyote anayemtegemea Bwana ndiye ambaye atakuwa na nguvu. Yeyote ambaye anamtegemea Bwana ndiye atakayetazamwa na watu. Yeyote anayemtegemea Bwana ndiye atakayefuatwa na watu. Katika jina la Yesu aliye hai, na kutabilia asubuhi ya leo, maisha yako utasikilizwa na watu. Maisha yako utasikilizwa na watu. Maisha yako utatazamwa na watu. Watu watakuona kuwa wewe ni bora. Watu watakuona kuwa wewe ni bora. Watu watakuona kuwa wewe ni bora. Utasimama katikati ya watu na watu watakupigia makofi katika jina la Yesu. Watu watasema wewe ni bora, wewe mkuu juu yetu. Watu watakusema wewe unatakiwa utawale juu yetu. Watakupa cheo, watakupa promotion, kwa sababu Bwana amekuwa tegemeo lako katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen katika jina la Yesu. Paza amen katika jina la Yesu. Paza amen katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo kila mmoja. Labo kata ya raba. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo na kutegemea wewe. Kuanzia leo na kutegemea wewe. Kuanzia leo na kutazama wewe. Kwenye kazi yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ofisi yangu na kutazama wewe. Kuanzia leo na kutazama wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo na kutegemea, na kutegemea, na kutegemea. Inua mikono yako juu.